Hai, uwe hai. Nina ujumbe unaosema kutoa sadaka na maombi huleta baraka. Sema na mimi, kutoa sadaka na maombi huleta baraka. Sema kwa sauti yako hapo. Sema tena. Ndiyo, wengi wetu tunaweza tukawa tayari mbele za Mungu kufanya maombi ya kila namna, vita ya kiroho, kupambana, kufunga, kukemea, kuharibu, kuvunja ngome. Lakini tunapofika hatua ya kumtolea Mungu sadaka tukawa wazito sana. Tunaweza kuhisi labda sadaka tutoazo tunapoteza. Tunaweza kuhisi labda sadaka tutoazo tunamnufaisha mtu fulani, labda zinaenda kwa nabii au zinaenda kwa mama nabii au kwa mtendakazi fulani au kwa kiongozi fulani. Tunakuwa na mawazo ya kibinadamu sana kuliko kuwa na mawazo ya kiungu na ya kiroho. Siku zote tunapo balance uzani au mzani wa maombi na sadaka, Mungu huhusika sana na maisha yetu kwa viwango vya juu. Ukichukua mzani wa mtu ambaye anampa Mungu sadaka na anafanya maombi, ukaoanisha na mtu ambaye anafanya maombi sana alafu hatoi sadaka, utagundua yule ambaye anatoa sadaka na maombi baraka zake zinakuwa juu sana, kwa sababu amebalance mzani wake. Uzima wake, mafanikio huwa vinakuwa juu sana, kwa sababu amebalance maisha yake ya kiroho upande wa sadaka na maombi. Na ukimchukua yule ambaye yeye ni maombi, ni maombi, ni maombi, sadaka hatoi, utagundua mara nyingi huwa ni muhitaji. Wakati mwingi siku zote yeye huwa ni muhitaji, na hata kama anapata si kwa kiwango kile ambacho Mungu amemkusudia kupata, kwa sababu kuna mahali anakosea. Yesu alisema heri kutoa kuliko kupokea. Heri maana yake ni baraka. Heri maana yake ni kubarikiwa. Anabarikiwa atoae kuliko anayepokea. Mimi ukiniuliza siri ya kumwona Mungu, siri ya kushinda vita yangu kila wakati, siri ya kumtumikia Bwana, napenda sana kutoa. Napenda sana kutoa hata kiwango changu cha mwisho kwa yeyote pasipo ubaguzi. Midhali nimesukumwa na Bwana, midhali ninacho cha kutoa mbele za Mungu, iwe ni kwa wanadamu au kwenye madhabahu, niko tayari kufanya. Na napofanya hivyo huwa ninaupendeza moyo wa Mungu. Sasa kutoa, unatoa nini? Naweza nikawa ni swali kwako, nitoe nini? Mwingine anaweza akawaza labda nitoe fedha tu. Hapana. Kutoa sio lazima kuwe fedha tu. Kwa sababu sadaka ni kitu chochote anachotoa mtu mbele za Mungu. Inawezekana Mungu akawa ni mwanadamu aliyeko mbele yako. Ndio, unapoenda kumsaidia yatima, yatima anakuwa Mungu kwa wakati huo, anapokea sadaka ya kwako kwa niaba ya Mungu kwa wakati ule. Unapoenda kumwangalia mfungwa aliye kifungoni, yupo gerezani, ukaenda ukampelekea chakula, ukampelekea kinywaji, kimsingi umemhudumia Mungu. Yesu akasema, siku ya mwisho nitawaambia nilikuwa kifungoni ukuja kunitazama. Na yule alienda kumtazama anasema nilikuwa kifungoni ulikuja kunitazama. Utauliza, siku gani Bwana ulikuwa kifungoni nikaja kukutazama? Anasema yeyote uliyekwenda kumtazama akiwa kifungoni ulinitazama mimi. Anasema nilikuwa mgonjwa ukaniletea chakula ukaja kuniona. Lini Bwana ulikuwa mgonjwa nikakuletea chakula ukaja kuniona? Anasema ni siku yoyote ambayo ulimfanyia duniani akiwa mgonjwa, akiwa hospitalini, ukaenda kumtazama na kumpa chakula, ulinitendea mimi. Kwa hiyo mwanadamu aliyeko mbele yako anaweza akabeba sura ya Mungu kwa njia moja au nyingine. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo ndio maana tunapoenda kuwahudumia watu, mimi na timu yangu huwa sibagui, kwa sababu sijaitwa kumbagua mtu. Awe ni Mkristo, awe ni Muislamu, awe ni mpagani, midhali ameumbwa na Mungu. Midhali hajaumbwa na shetani, hajaumbwa Na mwanadamu mwenzake ameumbwa na Mungu, huyo ana sura ya Mungu na Mungu anampenda. Mwambie mwenzako, wewe umeumbwa na Mungu, una sura ya Mungu, Mungu anakupenda. Nikikupenda wewe, nimempenda Mungu. Nikikuhudumia wewe, nimemhudumia Mungu. Mpigie Bwana makofi zaidi. Kwa hiyo sadaka inaweza kuwa nguo, sadaka inaweza kuwa fedha, sadaka inaweza kuwa dhahabu, sadaka inaweza kuwa kiwanja, sadaka inaweza kuwa vyakula, sadaka inaweza kuwa wanyama, sadaka inaweza kuwa TV, sadaka inaweza kuwa radio, sadaka inaweza kuwa nyumba, sadaka inaweza kuwa chochote ambacho Mungu anakusukuma kukitoa. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Mungu aliposema na sisi, mimi na mke wangu, ili lilikuwa ni eneo ambalo tulipaswa kujenga makazi yetu hapa Kivule. Lakini Bwana akasema na sisi miaka zaidi ya 10 iliyopita, tumtolee eneo hili kwa ajili ya kazi yake. Hatukujadiliana, hatukusita, tulitoa moja kwa moja. Leo hii wengi mnabarikiwa kupitia mahali hapa. Sema amen. Sema amen. Lakini yuko mtu mmoja aliyetii. Bwana akasema nami tena kwa habari ya eneo la mlima wa maombi, na akanipa picha jinsi ya kujenga mlima wa maombi. Nikalitoa eneo ambalo la private, nikasema, sasa Mungu nitakuwa na kipi cha kwangu? Ndio hapo Bwana akanipa ufunuo akasema, una cha kwako. Ndio ile niliwaambia kwenye mkesha. Mungu akaniambia huna cha kwako, vyote ni vya kwangu. Akasema chochote ninachokupa si cha kwako, ni cha kwangu, tumia vizuri. Akanifunulia, akaniambia huo uhai ulionao ni wa kwangu, huduma unayoifanya ni ya kwangu mimi, nimekupa kwa ajili ya watu wangu. Wewe nakupa maongozi tu jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo maono anayonipa Mungu nifanye nini ni maono kwa ajili ya kazi yake, si kwa ajili ya utukufu wa kwangu, ni kwa ajili ya utukufu wake. Ndio maana ninapomshangilia Bwana kwa mfano kwenye hatua kama ya madhabahu kama hiyo, ninamtukuza yeye, ni mkono wake yeye, namshukuru yeye kwa sababu yeye ndo amesema fanya hivi. Mimi nikitekeleza, yeye anaonekana kwa watu wake. Yeye anabariki watu wake. Yeye anainua watu wake. Sema amen kwa sauti yako. Sema tena amen kwa sauti yako. Vifaa vya kiroho vyote ninavyotoa mahali hapa si kwa ajili ya biashara, si kwa ajili ya kumtukuza mtu, hapana. Ni Mungu anasema, kama alivyoniambia toa madhabahu, jenga madhabahu kwa gharama yote ile. Nikazuia hapo, nikaficha hapo. Sikuwahi kuambia kwamba najenga madhabahu, iko hivi, fanya hivi, hivi, hivi. Ilikuwa ni gharama kubwa, ilihitaji kufumba macho. Kufumba macho. Uwe hai. Leo iko hapa, Mungu ananiambia sasa anaenda kufanya vitu vikubwa kuliko ambavyo amewahi kuvifanya huko nyuma. Mpigie Bwana makofi zaidi. Kwa hiyo hata mimi kama prophet, manake baraka ambazo ninakwenda kuzichuma zitakuwa ni kubwa mno. Zitakuwa ni kubwa mno. Nimefuata njia ya Suleiman. Alimtolea Bwana kwa nguvu zake, kwa akili na kwa mali zake, Bwana akamuinua zaidi. Nimefuata njia ya Daudi mfalme, aliyekuwa ni mfalme na nabii. Alimtii Mungu, akafanya vitu vikubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maelfu ya sadaka alitoa Daudi, Mungu akamuinua zaidi, akamweka mahali pa juu. Nimefuata njia ya Ibrahim. Popote ambapo Mungu alimtokea akamwambia nijengee madhabahu hapa, Ibrahim alijenga madhabahu, akaweka na sadaka nyingi, Mungu akamuinua sana Ibrahim, akamuita rafiki wa Mungu, akamuita baba wa imani. Wakati wote unapomtii Mungu, kufanya maagizo ya Mungu, tegemea kuona mambo makubwa Mungu anatenda katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Uwe hai. Ndiyo, nilikuwa nakujengea msingi kwamba sadaka ni kitu chochote ambacho tunaweza kutoa mbele za Bwana. Hata chakula cha leo ambacho Mungu ametuambia tukitoe tule pamoja bure, ni sadaka yetu mbele za Mungu wote. Na wanangu wengi mmemtolea Bwana kwa ajili ya chakula hiki. Na waambie hata kama utakula, Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Mwanzo 4 sura ya 3 mpaka 4. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Mwanzo 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Na kama unaandika, andika Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Maandiko hapo yanaonyesha kwamba sadaka inaweza kutolewa katika mfumo wowote ule. Inaweza ikawa ni wanyama, inaweza ikawa ni mazao, inaweza ikawa ni fedha. Mwanzo sura ile ya 4 mstari wake ule wa 3 hadi mstari wa 4. Biblia inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Sema ikawa hatimaye. Naomba sauti ya ushirikiano. Sema tena. Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Sema tena sadaka kwa Bwana. Sema tena sadaka kwa Bwana. Unapoleta sadaka usiseme nampelekea Suguye, useme nampelekea WRM, sema napeleka kwa Bwana. Amen. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Hebu sema Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Rudia tena. Unaona, huyu ameleta mazao na mwingine ameleta wanyama. Zote ni sadaka. Nimekwambia ni kitu chochote mtu anaweza kuleta mbele za Bwana. Nategemea na maongozi na jinsi alivyoguswa. Amen. Atuangalie habari kwa nini alikubaliwa, alikataliwa, lakini kwa sasa tunaangalia aina ya sadaka. Habili anapeleka wanyama walionona na Kaini na yeye anapeleka mazao, lakini wote wanapeleka kwa Bwana sadaka zao. Matendo ya Mitume mstari ule wa 10. Matendo, fungua kwa haraka Biblia yako. Matendo ya Mitume sura ya 10. Sura ya 10 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa pili, maandiko yanasema, palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Sema naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Angalia sasa hapo, umeshanielewa vizuri. Hapa hawa wanapeleka sadaka kwa Bwana. Kornelio anaambiwa alikuwa anawapa watu sadaka nyingi. Nimekwambia mwanzoni, sadaka inaweza kupokelewa na mwanadamu kwa muonekano wa mwilini, lakini kumbe Mungu anaipokea. Amen. Unaweza ukaona kama anapokea, sema sadaka yake nabii, nampa nabii wangu, nampa mtumishi wa Mungu, na yeye akale. Kumbe nyuma yake anapokea Mungu. Uwe hai. Kornelio anatajwa sifa zake, alikuwa mtauwa, mchaji wa Mungu, mwofu Mungu, anayempenda Mungu, aliyeepukana na uovu. Anasema naye alikuwa akimwomba Mungu daima. Mbali na kumwomba Mungu daima, aliwapa watu sadaka nyingi. Alikuwa anatoa sadaka kwa Bwana, anawapa watu sadaka. Akikutana na Bwana kwenye madhabahu anatoa, akikutana na watu anatoa. Na maandiko yanasema, tunaona kule chini, ilimlazimu Mungu amtumie malaika kwa sababu aliupendeza moyo wa Mungu. Sadaka ambayo Kornelio alikuwa anawapa watu haijawekwa wazi ni ya aina gani, lakini maandiko yanasema kwa ujumla wake aliwapa watu sadaka nyingi, kama ni nyumba, kama ni magari, kama ni viwanja, kama ni fedha kwa maana ya madini, kama ni dhahabu kwa maana ya madini, chochote kile, lakini aliwapa watu sadaka nyingi. Mwambie mwenzako, toa sadaka nyingi. Mwambie acha uchoyo, toa sadaka nyingi. Unaweza ukasema kwa nini nitoe sadaka nyingi? Swali linaweza likaja hivyo, kwa nini nitoe sadaka nyingi?
Kwanza, kutoa ni sehemu ya uchaji wetu kwa Mungu. Kornelio alikuwa mchaji wa Mungu, anayemhofu Mungu, akatoa sadaka nyingi. Kwa hiyo kutoa ni sehemu ya uchaji wako kwa Mungu. Yaani anayemchaji Mungu, anayemhofu Mungu, anayemwogopa Mungu, anayemheshimu Mungu, lazima amtolee Bwana sadaka bila kipimo. Bila kipimo. Wakati Mungu ananisukuma kufanya kazi ya ujenzi wa hili jengo kubwa mnaoliona hili, haikuwa rahisi. Ilihitaji kumhofu Mungu, ilihitaji kumjua Mungu kweli kweli, ilihitaji kujikana kweli kweli, mahali tuliko na aina ya maisha tulikuwa nayo by that time. Sema amina. Ilihitaji kumjua Mungu kweli kweli, lakini siku zote Mungu huwa anaona mbali kuliko sisi. Wewe ambaye unaona leo hapa ukaiangalia sadaka yako ya 100,000, 1,000,000, 10,000,000, 10,000, 50,000, ukasema nikitoa kwa Bwana nitaishiwa. Unajinyima mwenyewe, unajinyima ubilionea mwenyewe kesho. Unajinyima ubilionea mwenyewe kesho. Sadaka tutoazo mbele za Bwana, sadaka tutoazo mbele za watu huwa ni sehemu ya uchaji wetu mbele za Bwana. Unapotoa sadaka inaonyesha jinsi unavyomcha au unavyomhofu au unavyomheshimu Mungu aliyekuumba. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16. Nyakati wa Kwanza 16:19. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 29. Ezra 6:10. Ezra 6:10. Zaburi 96 mstari wa 8. Zaburi 96 mstari wa 8. Alafu Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36. Tutasoma maandiko hayo ili tuweze kujifunza jambo jema kabisa, ili tusibaki na umaskini katika maisha yetu. Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 29. Biblia yako kurasa 260, kurasa 260. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:29, maandiko yanasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Mpeni Bwana utukufu. Hebu sema mpeni Bwana utukufu. Sauti iko chini, sijasikia bado. Wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Anasema leteni sadaka mje mbele zake. Leteni sadaka. Hajasema naombeni mnipe sadaka. Leteni, anaamuru. Kama wewe umeumbwa na yeye, kama uhai ni wa kwako, kama unamtegemea yeye, kama wewe ni wa Mungu, haujakuja kwa nguvu zako mwenyewe hapa duniani, kama unaamini kwamba lolote ulilonalo ni la Bwana, ni la Mungu, anasema leteni sadaka mbele zangu. Leteni sadaka mbele zangu. Leteni mje mbele zangu mniabudu mimi. Leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Mungu anapenda mahali pazuri. Mungu anapenda aabudiwe katika uzuri na utakatifu. Sema amina. Ezra 6, naenda mbele kidogo. Ezra 6. Ezra, kitoka tu hapo Mambo ya Nyakati unaingia Ezra. Ezra sura ya 6 mstari wa 10. Ezra 6:10, neno la Bwana linasema, wapate kumtolea Mungu wa mbinguni sadaka zenye harufu nzuri na kumwombea mfalme na wanawe wapate uzima. Angalia hapo vizuri, eh? Wapate kumtolea Mungu wa mbinguni sadaka zenye harufu nzuri. Hebu sema na mimi, wapate kumtolea Mungu wa mbinguni sadaka zenye harufu nzuri Na kumwombea mfalme na wanawe wapate uzima. Tunapoleta sadaka, Mungu huheshimu sadaka zetu, number one. Lakini Mungu huhusika na maisha yetu, number two. Number three, Mungu anaweza kupokea maombi yetu tunapomwombea mfalme na watoto wake. Tumepeleka sadaka la kwanza, lazima ufahamu Mungu anahusika na maisha yetu. Mungu anahusika na hali zetu. Mungu anahusika na haja zetu binafsi. Lakini anataka pia tumwombee mfalme, tumwombee rais, tumwombee kiongozi mkuu wa nchi, sio yeye peke yake, hata na watoto wake. Haijalishi anafanya nini huyo kiongozi wa nchi, awe anasali na wewe au asali na wewe, anaabudu na wewe aabudu na wewe, anaswali na wewe au haswali na wewe, ni rafiki yako sio rafiki yako, unamchukia unampenda, anachokitaka Mungu umwombee kiongozi wa nchi, umwombee rais wako, umwombee mfalme wako, umwombee malkia wako, yeye na watoto wake wawe na uzima. Wawe na nini? Na uzima. Usipofanya hivyo, maana yake hata mahitaji yako Mungu anaweza asihusike nayo. Ndio maana maandiko yanasema kitabu cha Warumi, tiini kila mamlaka iliyowekwa chini ya mbingu, kwa maana hakuna mamlaka itokayo kwa wanadamu, mamlaka zote hutoka kwa Mungu. Maana yake yeyote anayewekwa kwenye utawala, kwenye uongozi, kwenye mamlaka, ni Mungu amemweka. Wewe ni nani umnyoshe kidole? Wewe ni nani umseme vibaya? Wajibu wako ni kumwomba Mungu aliyemweka. Ukiona kama anakosea, afanye utakayo wewe, basi mwambie Mungu, naomba ushughulike naye, afanye nitakayo mimi pia. Na kwa kuwa ni mwanadamu, sidhani kama anaweza kuwaridhisha wote anaowaongoza. Haitakuja kutokea. Hata mimi hapa, pamoja na kunipenda kwako na kunipenda, kuna wakati unasema anakula muda wangu. Kuna wakati unasema mimi leo nimekwazika. Kwa nini? Mbona kama alikuwa ananisema mimi wakati mimi sikujui, unijui, wala shida zako sizifahamu. Naweza nikatoa unabii kwa mtu ukatoka ukasema kamdhalilisha. Eti wewe unachukua nafasi ya prophet na Mungu. Kwa nini asingemuitia pembeni? Wewe unamfundisha kazi Mungu. Lakini uko na mimi hapa na unapenda hii kazi na unamtukuza Bwana, unasema kwa kweli kwa ile kazi baba Mungu anamtumia sana, lakini pale naona ndivyo mwanadamu alivyo, ndivyo ulivyo. Hautakuja kumpendeza mwanadamu hata siku moja. Ishi maisha ya kwako na Mungu wako, akikupenda endelea mbele katika jina la Yesu. Usikubali kupendwa na kila mtu. Wewe sio ice cream, wewe sio chocolate, wewe sio pesa. Hautapendwa na kila mtu. Pesa, ice cream ndio zinapendwa na watu. Wewe ni mwanadamu tu. Fanya mambo yako kama Bwana amekuruhusu, wewe fanya. Wanataka hawataki, songa mbele, endelea. Bwana yuko upande wako. Mgeukie mwenzako usoni, mwambie umemwelewa prophet. Muulize, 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 umemwelewa nabii? Inakuwaje sasa wote hawa hawataki, wote hawa wanasema vibaya, watanionaje sasa wakati mimi na nani? Sasa watasemaje wakati nafanya maamuzi hayo? Utaonekanaje? Unataka uonekane na watu au na Mungu? Kuna wengine mnavaa vibaya kisa nitaonekana mimi ninazo. Ha. Ndio uvae vibaya eti kisa watu watakuona unazo. Sasa Mungu ameshakupa. Kwani wakiona ndio nini? Kwa taarifa yako, uvae vibaya vizuri watakusema tu. Ukivaa vibaya watasema chafu hilo. Ukivaa vizuri ukadhani pia watakuvaa, watasema analinga, hajifanye ndio anajua kuvaa, kwani sasa hajui kuvaa? Kujidaidai tu, anajitukuza tukuza tu. Ndivyo wanadamu. Ukipaka perfume nzuri utasikia huyu naye kapaka ajipitia pitia tu hapa, kapaka makusudi apitie pitia hapa tumsikie. Kumbe wewe unaza kwako tu. Amen. Na usipopaka perfume, usipopuliza perfume, ukapita katikati yao ukatoa harufu ya kikwapo ukasema jamani ananuka mavi. Kapita pitaje hapa leo, sijui kama nitapata usingizi mpaka usiku.
Mwanadamu hana jema, usimsikilize. Hebu mwangalie mwenzako usoni, mwambie usiue maono yako kwa kumsikiliza mwanadamu. Mwambie mwenzako tena, usiue maono yako kwa kumsikiliza mtu eti anakuwazia nini, atakusema nini. Fanya unachokiamini kisha songa mbele. Ziba masikio yako. Hao wanaokusema wanakupa chakula, hao wanaokusema wanakulipia kodi ya nyumba, wamekusaidia tofali kujenga nyumba yako, hao wanaokusema wanakuletea nguo. He. Hebu sema he. He. Ndugu yangu sasa mimi itakuwaje ndugu yangu? Sasa si mama, sasa si mama mimi nitafanyaje? Mama kasema. Kuna wengine mnaharibu ndoa eti mama kasema. Unamwacha mume huku unampenda, unamwacha mke huku unampenda, mama kasema. Mama ndo aliyekuambia utamwacha baba yako na mamako, utaambatana na yeye. Atakufulia nguo, atakufulia boksa yako. Mwanamume mzima ovyo. Niache niseme, ukinielewa nielewe. Wewe mwanaume mzima ndevu zimeshuka ili unaweka mpaka na o. Mama akasema. Mme wangu hivi, mama akasema. My mother is the first. My mother is the first. Utaozea chooni wewe. Utakuwa funza. Utakuwa nini? Ukiruhusu mama kaingia kwenye ndoa, baba kaingia katika ndoa, umekufa. Na nyewe wa mama na baba acheni kuingia sana ndoa za watoto wenu. Acheni. Wakati umetoka kwangu ulikuwa kidogo maipsi yanaonekana, mgongo unaonekana, kifua kimejaa mwanangu, lakini sasa shingo kaa twiga. Sio kwa urembo, hapana, umekonda. Mguu wako ulikuwa mnene mnene kweli, yani ukipaka mafuta unang'aa, lakini sasa mguu umekuwa kama mua. Hata sijui mwanangu kwenye enka wapi, kwenye goti wapi, kwenye paja wapi. Mwanangu, mwanangu. Kwani unakula kulaje? Yanakuhusu. Wewe ushamsend off, mwache. Kwani wewe kuyapitia hayo? Hayo wewe kuyapitia? Kuna maisha yanakwendaga mteremko hivi? Hamna, maisha yanakushuka na kupanda, kupanda na kushuka. Maisha yana mabonde, yana milima. Na hata ukienda kwenye tambalale bado kuna tambalale zingine zina mawe madogo madogo na mashimo mashimo. Anaweza akajikwaa, akateleza, akaanguka, lakini kwenye kuanguka kuna kusimama tena. Ndio maana maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba, lakini Bwana akamuinua tena. Hata kama kuna adui kaandaa maanguko yako, lakini Mungu ninayemtumikia atakuinua kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mika, usifurahi ewe adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Hata kama nikipita gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Mwambie adui yako, usifurahi ewe adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Nijapopita katika mauti, katika giza, Bwana atakuwa nuru kwangu. Usikubali kumpendeza mwanadamu kwenye maisha yako. Usikubali kumfurahisha mtu kwenye maisha yako. Fanya wewe kama wewe na Mungu anavyokuongoza. Ukikubali kulifanya hilo, utamuona Mungu. Ukitaka kila mtu umfurahishe, utakuja kujuta. Kuna watu leo wanalia, wengine watu wazima, nakutana nao mlima wa maombi, nakutana nao wakati mwingine anaonyesha kwenye unabii. Akamwambia, yaani mimi mtumishi wa Mungu, usinione hivi.
Marafiki zangu mimi nilikuwa nao karibu, mimi nilikuwa nimechukua sijui familia ya jamaa zangu nikawaelimisha, nikawasomesha, nikawalisha, nikawaoza, lakini leo mimi nimekuwa ni adui. Leo marafiki wamenikimbia. Leo mimi hivi. Usikubali kumwamini mtu aliyevaa ngozi hii ya kibinadamu. Hata akwambie nini, hizi ngozi zina shida. Iwe ni ngozi nyeusi, iwe ngozi nyeupe, iwe ya orange, haijalishi, mwanadamu ni mwanadamu tu, awe Mwafrika awe mzungu. Usimwamini mwanadamu aliyevaa ngozi inayoitwa hii ngozi ni ya mwanadamu, kwa sababu kuna ngozi ya chui, ya chua, ya nini, ya chui, kuna ngozi ya fisi, kuna ngozi ya tembo, kuna ngozi ya mamba. Mwanadamu aliyevaa ngozi ya mwanadamu kamwe usimwamini. Trust nobody. Jiepushe na wanafiki ambao wanakuja wanakusifia. Umependeza mama, umependeza baba, uko vizuri, yani kwa kweli, yani wewe hamna kama wewe. Uko nje wanakusifia mama, wanatafuta ulichonacho wale. Wanatafuta ulichonacho wale. Wewe ni mbunge, wewe ni raisi, wewe ni waziri, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ogopa wanaokuja kukusifia na maneno matamu. Mbona hawajakusifia ulivyokuwa chini huko? Mbona wakati wanatembelea kanda mbili hawajakusifia? Mbona ulivyokuwa unakula dagaa hawajakusifia? Ngoja ustaafu. Ngoja uache hiyo kazi. Kama utaona pua ya mtu anakuja kukusifia. Hata kama una kazi, aje huyu mwenye ngozi ya unafiki aje, kwa kweli wakati unafanya kazi umetusaidia sana. Wewe ni mtu mzuri sana. Yaani hakuna mtu kama wewe. Mimi nakwambia wewe, yani utawaona. Utawaona. The moment umeresign, saa hiyo hiyo wengine wanakublock. Wengine simu yako hawapokei, wengine wana change na namba ya simu. Wanatafuta aliyeingia mpya. Wanamtafuta aliyeingia mpya kwa sababu wanajua kuna maslahi wanayatafuta kwake. Usimwamini mwanadamu mwenye ngozi. Yuko kumwamini Mungu peke yake. Hana vazi la kibinadamu, hana ngozi, yeye ni roho. Roho haionekani kwa macho ya nyama. Roho ni kama upepo, lakini uwezo wake ni mkubwa huyu Mungu. Mwamini huyo. Yeye anaweza kukuweka mahali ambapo wanadamu wengine hawawezi kukuweka. Yeye anaweza kukuinua kwa kiwango ambacho wanadamu wengine hawawezi kukuinua. Yeye anaweza kukubariki kwa kiwango ambacho wanadamu wengine hawawezi kukubariki kwa wanadamu wengine. Yeye ndio wa kumwamini, yeye ndio wa kumwangalia, yeye ndio wa kumtumainia, yeye ndio wa kumfuata, yeye ndio wa kumtegemea. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Hakikisha kwenye maombi mwombee na mfalme, hata kama humjui, hata kama sio rafiki yako, hata kama sio ndugu yako, mwombee. Amen. Mwombee na watoto wake. Unapofanya hivyo, unajitabiria maisha mema kwenye familia yako na maisha yako binafsi. Fikiria, ukinipenda mimi ukaniombea mimi, unafikiri Mungu atakuacha? Umejiconnect na prophet. Kwa hiyo baraka za prophet zitakuja kwako. Ndivyo ilivyo kwa mfalme. Ukimwombea mfalme na wanawe, baraka za kifalme zinakuja kwako. Unamchukia mfalme, unamchukia aliyeitwa, unafikiri utabaki vile vile? Huwezi kubaki vile vile. Uwe hai. Uwe hai. Zaburi ya 96 mstari wa 8 anasema, 96 Zaburi mstari wa 8. Zaburi ya 96 mstari wa 8.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Nyua zake ni malango. Nyua ni malango. Ingieni malangoni mwake, ingieni katika uwepo wake, malangoni mwake. Leteni sadaka mkaziingie katika nyua zake, katika milango yake ya kuingia katika uwepo wake, katika nyumba yake. Uwe hai, uwe hai. Leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mungu akubariki sana. Matendo 9:36. Katika Matendo hapo 9:36 tunamuona hapo role model wetu katika kutoa wa kanisa letu la WRM, Dorcas. Matendo ya Mitume 9:36, maandiko yanasema Dorcas alikuwa akiwapa watu sadaka. Nini maandiko yanasema? Angalia hapo. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Hebu sema, mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Sema tena. Na sadaka alizozitoa. Sema tena, na sadaka alizozitoa. Ndiyo, alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Yuko kwenye kanisa la kwanza, kanisa la Matendo ya Mitume. Kiongozi wao mkuu ni Petro. Kanisa limejaa miujiza ya kutisha, watu wanaponywa. Ilifika mahali mpaka vivuli vya Petro vilikuwa vinaponya watu. Kivuli cha Petro kinaponya wagonjwa, kinatoa mapepo, ishara nyingi, nabii kibao, miujiza mingi humo ndani yake. Ndani ya kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume kulikuwa na mwanafunzi anaitwa Tabita au Dorcas au Paa, tafsiri yake. Huyu mwanamke anatajwa, anasema alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ana matendo na sadaka. Ukimtafuta kwenye tabia nzuri, karakta yake ni nzuri. Sadaka usiseme. Huyu mwanafunzi huyu Mungu alimbariki. Ni mmoja wa wanafunzi aliyekuwa na kiwanda ndani ya kanisa. Alikuwa na kiwanda cha kushona nguo, Dorcas. Sema amen. Alikuwa amebarikiwa. Akikwambia mtu uko nyumbani mwa Mungu kama hapa WRM alafu uko maskini, mimi nakataa. Hapa sikai na watu maskini, nakaa na watu ambao ni matajiri na wanataka kutajirika, wanataka kuinuka, ndio nataka watu wao. Kama una roho hiyo, pokea kuanzia sasa baraka zako. Kama unataka baraka, pokea utajiri wako. Sema amen kwa sauti yako. Kanisa la kwanza lilikuwa na watu matajiri, wanamjua Mungu, wanampenda Mungu, lakini fedha wanazo. Ukikosa fedha duniani unakuwa mtumwa. Unakuwa mtumwa wa lifti, unakuwa mtumwa mpaka wa mavazi. Kinachokufanya umchukie mwenzako amevaa vizuri nini? Ni kwa sababu huna. Kwa sababu huna. Kinachomfanya mwenzako umwite anavaa kwa sababu ni malaya huyo, ni kwa sababu wewe huna. Anahongwa hongwa wewe huna. Kinachokufanya umwambie mwenzako huyo ni Freemason ni kwa sababu wewe huna. Ngoja wewe upate. Ngoja wewe upate afu tukwambie vipi na wewe mwenzetu kahaba? Vipi na wewe mwenzetu Freemason? Afu usikie utajisikiaje? Usikie wivu tu, wivu tu. Ushasahau kwamba wenzako walikuwa wanawaambia hivyo hivyo. Mwenye wivu huwa hafanikiwi. Mwenye wivu huwa, mwambie mwenzako kataa wivu. Ukiwa na wivu hutafanikiwa. Mwambie wapende waliofanikiwa, watamkie mema ili na wewe mema yakujilie. Ukimtamkia heri, ukimtamkia mema aliyefanikiwa, unachonga njia yako ya baraka, unachonga njia yako ya mafanikio, unachonga njia yako ya kuneemeshwa na Bwana. Tangu amepata gari, hatusemi siku hizi. Kagari kenyewe yako, Hata mimi nanunua, nunua tuone sasa. Maneno tu, mnajua sana kuupepeta. Hamjui kama mnajizuia. Tangu amejenga nyumba nakwambia, kesi nyumbani kwangu, nyumbani kwangu, nyumbani kwangu, makazi kwangu, makazi kwangu. Yaani utafikiri yani hatukai hapa. Kamwambia nani? Si mnasema wenyewe. Ukute hajamwambia mtu yoyote mama wa watu. Ukute hajamwambia mtu yoyote baba wa watu. Hajamshirikisha mtu, lakini ushajua tunakwambia tangu. Na wanakuuliza, kwani ana nyumba? Hey, kwani hujui? Unajua wewe mwenyewe. Acha wivu. Acha uchungu kwa wanaofanikiwa. Ukiwa WRM, moyo wako mweupe, uko na Mungu, unamfurahia aliyebarikiwa, unamfurahia anayependeza, lazima na wewe utafanikiwa. Uwe hai. Uwe hai. Hebu mwambie mwenzako, nipende hivi nilivyo. Mwambie na nyuma yako tena, nipende hivi nilivyo. Uwe hai. Nisikilize mwanangu. Kwa kuwa Mungu anakwenda kukubariki, jikubali mwenyewe. Nasema jikubali mwenyewe. Vaa vizuri, kula vizuri, kama mfungo hakuna, kula vizuri. Tafuta perfume nzuri za kunukia, jipulizie. Tembea nayo kwenye pochi. Kama una gari lako, weka kwenye dashboard pale. Sema amen. Tafuta muda, relax, pumzisha ufahamu wako. Usikae moyoni mwako umebeba watu wanaokuangalia vibaya. Ukiona wengine wanaongea mpaka wanakuangalia vibaya, yani wanakuangalia hawachoki, alafu wanakuangalia vibaya, wakati mwingine watupie jiwe moja. Amen. Jiwe moja nini? Ha? Sio neno. Kwa vile siku moja wamekaa, alafu unawatandika pale kreti za soda kama 10 hivi. Ambia wakati mnaongea muendelee kunywa vizuri. Maneno ya nini? Una haja kumvalia kanga. Eti chokochoka mchokoe pweza mwanadamu utamweza. Ya nini? Mtasema mchana usiku mtalala. Ya nini? Unue umalize hela kwenye kanga, uwavalie watu, upite waone kiuno chako, mgongo wako. Ya nini? Wanaongea, unakwenda dukani unanunua kreti la soda. Unajua wanakaaga wapi pale, alafu naambia jamani, nimekuja kuwasalimia hapa, unawaangushia pale, jamani, Mungu awabariki, naomba mburudike kidogo hapa. Siku nyingine nenda McDonald's au nenda KFC, nenda pale, au nenda nani Pizza Hut, wanunulie vya kutosha, wakufungie fungie yale mabaga mapiza manini, wawekee mle, teketeza hata kama milioni 2 haina shida, wajazie humo na soda, alafu wavizie. Jumamosi wanakaga wapi? Ndio, na Biblia inasema ushindeni ubaya kwa wema. Unawamiminia hapo. Hey, leo imekuwaje? Hapana, nimesukuma rafiki zangu, ndugu zangu, mwezi kuona kunywa na wapenda mno, alafu unatekenya gari lako. Safari. Tuone kama watazifungua na kuzimwaga jalalani. Ha. Uwe hai. Tangu umeanza kushindana nao mpaka leo umepata nini? Tangu umeanza kuwabeba kwenye moyo wako, yani mimi tutaona tu, tutaona tu, umepata nini? Mwanangu, kama moto ushawashushia sana, piga moto, teketea. Na kweli wameteketea kweli kweli. Yaani hata ukiangalia maisha yako chakali yamewatandika hasa.
Lakini sasa wape burudani, wape poozeni kwanza, afu waseme Bwana, hiki ni kitu kingine. Waseme huyu ni mtu mwingine.